Unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza Baba, unaweza, unaweza, Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza Yahweh, unaweza, unaweza, Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza Yahweh, unaweza, unaweza, Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Mungu wa miungu, unaweza, unaweza, Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Mtakatifu Baba, unaweza, unaweza, Yahweh, unaweza, hakuna kama wewe. Mtakatifu Bwana, unaweza, Baba, hakuna kama. Mungu Mwenyezi, unaweza, Baba, unaweza, hakuna kama. We give you glory, we give you glory and honor. We give you glory, we give you glory and honor. We give you glory, Savior. We give you glory and honor. Glory, Yahweh. Oh, we give you glory, Father. We give you glory and honor. We give you glory, glory and glory. Oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Oh, twakupa sifa Yahweh, twakupa sifa na heshima. Oh, Yahweh Baba, oh, twakupa sifa Baba, twakupa sifa na heshima. Yahweh Baba, oh, uinuliwe, Of your grace and your love. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu unayetawala mbingu na nchi, tunakuabudu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Mfalme, twasema uhimidiwe na uabudiwe kwa sababu wewe ni wa milele. Unayetawala mbingu na nchi, twanyenyekea kwako asubuhi hii, tukikufungulia mioyo yetu ili tuweze kutawala. Sante kwa kutupa nafasi nzuri hii kuwa nyumbani mwako ewe Bwana. Sante Mungu wetu ni kwa sababu ya kutupa nafasi ya kuwa nyumbani mwako Bwana. Pokea sifa na utukufu na heshima Jehova. Tunainua nchi yetu ya Kenya mikononi mwako ewe Bwana. Baba, tunaomba ili ukakumbuke nchi hii. Tunatubu ni kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Tunatubu ni kwa sababu ya viongozi wetu ambao umetupa. Tunatubu ni kwa sababu ya viongozi wa makanisa. Tunatubu ni kwa sababu ya Wanakenya na wote majirani. Tunatubu ni kwa sababu ya wageni katika nchi hii. Baba, tusamehe dhambi zetu na makosa, maovu yote ambayo tumeyafanya mbele zako, hata Mungu wetu kuiabudu miungu mingine na kutegemea wanadamu, kutegemea mapepo, kutegemea nguvu zisizotoka kwako Jehova. Mungu wa mbinguni, tuomba ukatusamehe, ukatuhurumie ewe Bwana Mungu wa milele. Jehova, tukufungulia mioyo yetu ukatawale. Tawala maisha yetu ewe Bwana. Tawala ibada zetu, tawala maisha yetu. Tuomba ukatawale boma zetu, tembelea watoto wetu katika nchi hii. Tuomba Mungu wa mbinguni ukatembelee watu wako Bwana. Kawainua wagonjwa wote mikononi mwako, naomba ukaweze kuwaponya. Tunavunja madhabahu ya coronavirus katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja madhabahu ya magonjwa ambayo yananyanyasa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuangusha ufalme wa giza katika nchi hii. Twatangaza breakthrough, twavunja mipangilio ya Antichrist. Roho ya Antichrist tunaigandamiza tunapoachilia Roho wako Mungu akazidi na kutawala katika nchi hii, katika jina la Yesu Kristo Jehova. Baba, twainua madhabahu yako katika nchi ya Kenya. Tuomba ili Mungu ukaweze kuponya nchi yetu, ukaponye watu wako ewe Bwana. Tuomba ukazidi na kujidhihirisha, watembelee walio na mahitaji na mashida mbalimbali, wanguze asubuhi ya leo, wahudumie katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukanene nasi, ukahudumie mioyo yetu na maisha yetu. Ninakaribisha Roho Mtakatifu wa Mungu katika madhabahu haya ili ukaweze kunena nasi, ukatuhudumie, ukanitumie jinsi upendavyo katika jina la Yesu Kristo. Nena na maisha yetu asubuhi ya leo, maana tunakusikiliza. Asante ni kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayetawala mbingu na nchi. Twaomba ili Mungu ukajidhihirishe na ukasimame nasi, kwa sababu wewe ni mtakatifu na Mungu mwenye enzi, Mungu usiyeshindwa na Mungu unayetujali. Tubariki ewe Bwana na ukatutendee mema. Asante ni kwa sababu unatosha, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuhimidiwa na kuheshimiwa. Asante kwa maana unatosha. Jina lako na litukuzwe, jina lako na liinuliwe, jina lako na lihimidiwe. Endelea na kutuangazia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, ni kwa sababu unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukaweze kutulia mbele za Bwana, katika uwepo wa Bwana. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Bwana Yesu asifiwe. Your life will never be the same again because the Lord is going to visit you. He is going to transform your life in the name of Jesus. Ningependa tuingie katika neno la Bwana. Ibada zetu ni fupi, kwa hivyo hatutakuwa na muda mrefu sana.
Ningependa kusoma kitabu cha Wafilipi kifungu cha kwanza, Philippians chapter 1 verse 6. Philippians chapter 1 verse 6. Biblia yangu inasema hivi: Being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Being confident in this, being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. Leo ningependa kuongea kuhusu he will complete it. Atakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Atakamilisha. Paulo anawaandikia Wafilipi akiwaambia tukiwa na ujasiri wa kujua ya kwamba aliyeanzisha kazi nzuri ndani yetu ama ndani yenu ataweza kuikamilisha kwa wakati wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na ujasiri kujua aliyeanzisha kazi nzuri ndani yetu ataweza kuikamilisha. Sometimes in life unafika wakati ambapo hauko sure na mambo yako ya kesho. You are not very sure whether your plans are going to be fulfilled. Mara nyingi wakati kama huu ambapo kumekuwa na mambo mengi yanayotendeka ulimwenguni, ugonjwa umeingia ulimwenguni na umelete matatizo na shida mbalimbali. Kila mtu ameweza kuathirika kwa sababu ya yale ambayo yanatendeka kwa sasa. Kila mtu ameweza kuathirika kibiashara, mashule watoto wako nyumbani, yaani kila kitu imekuwa na shida. Jana nilikuwa naongea na mtu mwingine akaniambia ilibidi msichana wake wa kazi amfute aende nyumbani. Punguza hiyo sauti kidogo. Msichana wake wa kazi aweze kumfungua aende nyumbani, sababu sasa ile kazi alikuwa anafanya watoto wake sasa wako nyumbani wanaweza ifanya. Na huyo msichana mwenyewe akasema nataka kwenda kusalimia watu nyumbani. Akamwambia sawa, enda. Yeye hakujua ni kufutwa anafutwa kazi. Alipoenda akaambiwa, alipopiga simu baada ya mwezi akitaka kurudi akaambiwa ngojea tu, endelea na kuona wazazi, nitakuambia siku ya kurudi. Na hao wazazi walikuwa wanamtegemea huyu msichana. Kwa hivyo hii ikawaathiri, hawana mapato kwa sasa kwa sababu kazi imesimama na mambo yamebadilika na yamegeuka. Wengine walikuwa na mipango mizuri na mipango mikubwa ya maisha. Wengi walikuwa na ndoto za mwaka huu wa 2020. Juzi nikaona kwa mtandao wamepost ya kwamba mtu in the future atakuwa anaulizwa akipeleka CV akiutafuta kazi anapatikana kuna mwaka unaitwa 2020 ambao hauna kitu. Anamuuliza, na what were you doing in this year? I see kuna nafasi hujajaza chochote. Mwambie we were washing hands. I was washing hands in 2020. Bwana Yesu asifiwe. 2020 ni mwaka mzuri wa kunawa mikono na kusanitize na kukaa watu wakiwa wasafi, maana mambo imebadilika. Kwa wengine imeleta biashara. Kuna watu baada ya 2020 watakuwa level ingine, sababu wamefanya biashara. Wengine wameanza kutengeneza barakoa wakiuza, wengine wanatengeneza vitu. Kuna nchi zitakuwa zimefaidika sababu zimeuza vifaa. Saa hizi tunalazimika wakati unapoingia kanisani upimwe joto. Hiyo ni kampuni ambayo labda hapo mbeleni ilikuwa haiuzi ama ikatengenezwa ili itengeneze mashini kama hizo. Baada ya hii mwaka watakuwa ni mabilionea. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaumia, wengine wanainuka. Kila kitu huja na kuleta mabadiliko, na ndio wengine wanafaidika, wengine hawafaidiki. Haleluya. Lakini neno la Mungu limesema hivi, kuna kazi Mungu aliyoianzisha. Kuna kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Yani you are a God's project. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni project ya Mungu. Regardless ya challenges zile ambazo unakutana nazo katika maisha, the Bible says God will complete what he has begun.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. God is not a man. So long as you are depending on God, kama unamtegemea Mungu, my brother, my sister, let me tell you today that whatever you plan to do will come to pass. Chochote ulichokuwa umepanga, hata kama kitakaa ni kama kimedelay, itakuja kutimia. Kuwe kuna corona ama hakuna corona, whatever you planned, whatever you dreamed about will come to pass, because the Bible assures us that what God has begun will complete it.
Amen.
Our God does not know barriers. Mungu wetu hatambui vikwazo. Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ndiye mwenye uwezo na mamlaka. Yeye ndiye mwenye nguvu zote. Yeye ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye ni Mungu wa maagano.
Amen.
And God will never break his covenant. Mungu hatawahi kuvunja agano lake. Akisema atatenda, atatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akisema atatenda, atatenda. Alimwambia Ibrahimu ya kwamba nitakupa mtoto. Akakaa, ikawa ni kama iko na delay. Akakaa, akadharauliwa, akachekelewa, watu wakamuita mke wake tasa. But at the age of 90 years, miaka 90 na ndio mama anaonekana ni huyu mzee, tumbo limeanza kuwa kubwa, hatua na watu wanaulizana sasa huyu amegonjeka ugonjwa gani? Haikosi labda ni maini, maana tumbo limeanza kuwa kubwa. Inaonekana huyu mama ako na ugonjwa mbaya sana, hivi karibuni atakufa. Watu wakamnenea, wakanena mambo mengi, kumbe ilikuwa ni wakati wa Mungu. Maana mwaka uliokuwa umepita Mungu alimwahidi akamwambia, next year a time like this you will bear a son. Hallelujah. People will never understand you when you are about to receive your miracle. People will see you the way wanafikiria, lakini watu hawatawahi kuelewa mipango na ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Whatever he has prophesied or spoken juu ya maisha yako, chochote ambacho Mungu aliweka moyoni mwako atakuja kukitimiza. Hiyo desire.
Amen.
Biblia inasema, and the Lord shall fulfill the desires of your heart. Hallelujah. Anatimiza desire za watakatifu na wenye haki.
Kama wewe ni mwenye haki, ndugu yangu, ujue na uelewe vizuri, mbinguni kuna Mungu ambaye anajua unachotamani moyoni, na hicho anasema atatimiza. Haleluya. Kuwe korona, kuwe na nini, Mungu kile alichoweka moyoni mwako, hata kama kinafika mahali kimeanza kufifia. Jamaa aliyekuwa pale kando ya kisiwa kisima cha kilikuwa kinaitwa cha nini? Ya? Kuna wasomaji wa Biblia hapa? Kilikuwa kinaitwa na nini? Ha? Siongee kwa nguvu. Siloamu. Ukijua kitu unaongea kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa amekaa pale miaka. Before Jesus was born alikuwa pale. Amengojea watu wao waliokuwa na uwezo wa kumweka ndani ya kisima, wao wameenda nyumbani. Ameachwa peke yake. Sijui kama walikuwa wanaletewa chakula, Biblia haijasema. Lakini amekaa mpaka amekata tamaa. Maana malaika anakuja once per year. Lakini hajaacha, ako tu pale, anaamini one day one time nitapona. One day one time, kuna wakati malaika atakuja na nitakuwa wa kwanza kuingia. Yesu akapitia pale akamwambia, je, unataka kupona? Akamwambia, mimi sina mtu. Oh, hallelujah. Shida tulio nayo ndio hii, kungojea mtu, kungojea watu, kuangalia watu. Ndugu yangu, dada yangu, ujue mbinguni kuna Mungu, sio watu. Hallelujah. Watu watakutesa, watu watakudharau, watu watakuchekelea, watu watakuongelesha vibaya, watu watakuonyesha vile wewe ni ovyo, watu watakuonyesha vile wewe hauwezi kufika popote. Jamaa akaulizwa akasema, sina mtu. Leo nataka kuongea na wale watu ambao hawana mtu. Oh, hallelujah. I want to speak to you because you have nobody. There is no one you know. Hakuna mtu unajua. Unajua Mungu tu. Na anasema hivi ya kwamba mimi nitakamilisha ile kazi niliyoianzisha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. He will complete what he has begun in you. Yesu akamwambia, it is not about people. It is about God visiting you. May this be the season when God is going to visit you in person. May this be the season when God is going to visit your business, when God is going to visit your family, when God is going to visit your life in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Akasema sina mtu. Akamwambia, wachana na mambo ya mtu, mimi ndiyo kutoka mbinguni na nimekuja kukuambia hivi, beba godoro yako na uende, because I have seen your suffering. My brother, my sister, the Lord has seen your suffering. Mungu ameona mateso yako, ameona yale unayoyapitia, ameona vile unadharauliwa, ameona vile mtu fulani alikutesa akakunyang'anya mali na akanyamazia, akakuambia enda mahali unapotaka. Leo nimekuja kukuambia Jehova ameona. Hallelujah. Jehova ameona na anasema nitakuja ili nikamilishe nilichoanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akaambiwa amka, beba mgodoro, enda nyumbani. Watu wakaanza kushangaa, huyu si ni fulani? Watu waliyemwacha wakaondoka, wakaenda kufanya shughuli zao. Wakikaa kwa nyumba wakaona ni huyu ametokea, amebeba kigondoro chake, yaani kumaanisha kuna ushuhuda. Nimekaa miaka 38 nikingojea Mungu, na nilikuwa ninafikiria atatuma malaika. Hakutuma malaika.
Yesu asifiwe. May this be the season when God is going to visit you, when God is going to meet you to the point of your need, when God is going to transform hali zako for real and for good. Hallelujah. Yani imagine jamaa bado ameamini. Amekaa miaka, mwaka wa kwanza umepita, wa pili, wa tatu, akijaribu kuingia, na najua alikuwa anaingia anapata, yeye alikuwa namba 30. Anaingia next year anapata amekuwa namba 100. Anaingia next year anapata, maana kila mwaka wagonjwa wanaendelea na kuongezeka. Anaingia mwaka wa 20 anapata ako namba 1000. Unajua bado mwili unaendelea na kuisha nguvu. Anaendelea na kuishiwa na nguvu. Wengine wamekuwa pale wanakaa na watu wao, wanangojea malaika akitibua maji wanawarusha mara moja. Yeye anaingia anapata amekuwa namba 2000. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe ni namba ngapi, hata kama wewe ni wa namba last, the Lord will visit you. Hata kama hauna uwezo kama wengine, ukiangalia wale watu wengine wote unaona wako better kukuliko. Wakati Daudi alikuwa amemiminiwa mafuta, yani alikuja kumiminiwa mafuta, ndugu zake ambao walikuwa na vifua ile wanaita six pack, majamaa wamepiga tizi vizuri, maana walikuwa wanataka kwenda vitani kuwa wanajeshi. So wamejitayarisha, wako sawa, wakakuja wakaitwa. Biblia inasema mtu wa Mungu akawaangalia akasema, haikosi ndio hawa. Hawa ndio wanakaa mfalme. Maana mara ya kwanza wakati alipokuwa anamtia mafuta Sauli, Biblia inasema he was the tallest man in Israel. Na kumaanisha pia alikuwa mwenye nguvu. So akaonekana kulingana na macho ya mwanadamu alikuwa the best. Samueli akaenda na hayo mawazo ya jana. Akafika pale akaangalia, akasema ndio huyu. Akaambiwa na Mungu, mimi siangalii huku nje, naangalianga ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakapita wote saba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saba ni namba ya Mungu. So hata namba ya Mungu ikapita. Bwana Yesu asifiwe. Namba 8 akiwa huko anachunga kondoo za baba, ndio amesemekana huyo namba 8, namba last, aletwe na hatutaketi mpaka afike hapa. Oh, hallelujah. May this be the season wakati ambapo utatumaniwa, watu watumane ni kwa sababu yako, hata kama uko namba last, hata kama wewe ndio ule wa chini, hata kama wewe ndio yule ambaye watu wakipigiwa simu unasaulikanga, watu wanakuja kusema pole, nilisahau kukupigia simu, nilifikiria nimepigia kila mtu. Because you are nobody. The Bible says ni Mungu ambaye huingia kwa mashimo za taka, anainua yule mtu ambaye amekuwa shimo ambayo ni ya inaitwa ni ash, majivu. Yaani yule mtu ako kwa majivu, Mungu anamuinua, anamketisha na wafalme. May this be the season when God is going to visit where they dumped you. Mahali walikudampu, mahali walikusahau, mahali ambapo hata hawataki kujua kama una exist. May this be the season when God is going to visit you there and lift you na kuweke na wafalme. Oh, hallelujah. This is your season, my brother. This is your season, my sister. This is the time the Lord has set to make you somebody. Because he is going to complete what he has started. Atakamilisha kile alichoanza ndani yako. Wakati alipokuumba alikuwa na mpango. Wakati 2020 inapoanza, Mungu alikuwa na mpango, na ndio sababu hata leo uko hai.
Amen.
Thank God shetani Kutoboa kukuua in February, in March, in April, in June. Umefika July. This is the time Mungu anaenda kukutendea. Kama vile kanisa imefunguliwa uweze kuabudu. My brother, my sister, this is your season for God to visit you and to complete the plans that you had since the beginning of the year. Hallelujah. Haijali kama kuna pesa ama hakuna pesa. Haijalishi kuna watu unajua ama haujui. It doesn't matter whether you know anybody. Biblia haiongei juu ya watu. Kwanza inasema mtegemeaye amelaaniwa. Hallelujah. You are going to prosper not because you know anybody, but because you know Jesus, but because you know God. Utafaulu kwa sababu unajua Mungu na imani yako iko kwake. Bwana Yesu asifiwe. This is your season. This is your time that the Lord is going to transform your history. Hallelujah. Historia yako inabadilika because God has a mission with you. Hallelujah. God has a plan for your prosperity. Anasema, I know the plans that I have for you. I know the thoughts that I have for you. Plans of good but not of evil. Plans to prosper you, not to harm you. Plans to give you a future with and hope. God is not in the business of putting you down. Mungu hayuko kwa biashara ya kukumaliza. Hallelujah. Mungu hayuko kwa biashara ya kukuangamiza. Mungu hayuko kwa biashara ya kuhakikisha umeenda nyumbani. Mungu ako kwa biashara ya kuhakikisha uko na future. Bwana Yesu asifiwe. Your future is promised. Kesho yako iko sawa. Oh, hallelujah. Kesho yako iko sawa. Kesho yako iko sawa kama unamtegemea Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, kesho yako iko sawa. Korona haitakumaliza, ukimwi hautakumaliza, hautamalizwa na kansa, hautamalizwa na malaria, hautamalizwa na homa hata gani, hautamalizwa na presha, hautamalizwa na kisukari, because your future is promised. Hallelujah. Your future is there. Your dream is valid. Wakati malaika anamtembelea Mariamu, amekuja amemwambia, unajua Elizabeth, yule mlikuwa mnamuita tasa, saa hii ako na mimba ya miezi 6. Hallelujah. May this be the testimony kwa watu wakatangaze, yule mliyekuwa mnamuita muombaji, yule ulikuwa unasema ya kwamba alikukopa na amekosa kurudishia, saa hizi ako na duka kubwa, saa hizi ameanza kampuni, saa hizi ameendelea, amenunua gari, saa hizi ako hivi na vile. Wacha kuwe na ushuhuda, maana lazima Mungu akamilishe alichokianzisha. Usikate tamaa, usife moyo, ndugu yangu na dada yangu, Jehova atakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Watapeana ushuhuda, mliyekuwa mnamuita hivi, mliyekuwa mnamuona anazurura, mliyekuwa mnameona ni kama amepoteza network. Sio network alikuwa amepoteza, Mungu alikuwa anamuandaa. May this be the season when God is going to reveal what he has been doing behind the curtains upon your life in Jesus' name. Huwe ni msimu ambao baada ya korona kufika mahali watu watasema na huyu alifikanga hapa lini? Saa hizi watu wako busy kupigana na korona na kujificha na kukaa mahali hawasionekane. Ndugu yangu na dada yangu, jitie moyo ndani ya Bwana. Endelea na kukazana na maisha, sababu baada ya haya mambo kufika mahali utajipata kwa level ingine. Utajipata Mungu amekuinua, amekupatia kazi ingine, amekupatia biashara ingine, amekupatia mawazo ya kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
This is your season and the time of your prosperity. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kipenda tukaweze kuwa na kipindi cha kumalizia kwa maombi katika jina la Yesu Kristo. This is your season. Natangaza kibali cha Bwana na kiwe juu yako. Natangaza Mungu na akamilishe alichoanzisha ndani ya maisha yako. Natangaza mipango uliyekuwa nayo kutoka mwaka ukianza, Mungu na akaikamilishe katika jina la Yesu. Ndoto uliyekuwa nayo, vile mahali ambapo huwa unajiona, natangaza katika jina la Yesu Kristo, wakati na katika msimu huu Mungu akakamilishe hayo katika jina la Yesu Kristo. This is your season and this is the time the Lord has given you to prosper in Jesus' name. May all the plans of the enemy be frustrated in Jesus' name. Mipango ya maadui kwa maisha yako yote ivunjike katika jina la Yesu. Waliokuwa wamejiandaa kukudharau na kukuchekelea, natangaza kuanzia leo wakaaibike katika jina la Yesu. Mungu akakutendee na akatimize ndoto ya maisha yako kwa jina la Yesu. In Jesus' name. Amen. Amen. You are blessed. Maisha yako imebarikiwa. Kibali cha Bwana kiko juu yako. Your life shall never be the same again. Your doors are opening in Jesus' name. You are going to operate under open heavens. No sickness is allowed in your life, in your family, in your body, in Jesus' name. I decree you are going to find favor in your life from today in the name of Jesus. May whatever you do prosper. Chochote utakachonguza kikafaulu kwa jina la Yesu. Neema iliyokuwa juu ya Yusufu ikashuke juu yako katika jina la Yesu Kristo. Thank you. Ninapoendelea kumaliza, ningependa kuombea wale ambao unataka kumpokea huyu Yesu ili maisha yako ibadilike. There is no way you can prosper unless you receive Jesus, because ndio ndiye ambaye anatupatia kibali. Ningependa kuanza kuomba ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Asante kwa kunipenda na kunifilia msalabani. Ninakukaribisha katika maisha yangu ili uwe Bwana na Mwokozi. Nisamehe dhambi zangu, nitakase, nioshe kwa damu yako. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nipe Roho wako Mtakatifu. Asante Mungu kwa maana unanijali. Nimekataa shetani na mambo yake yote. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. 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 Kama umeomba hilo ombi mara ya kwanza, wale ambao mnatuangalia kwa mtandao, umeokoka, ambia watu wawili watatu, nipigie simu ama nitumie SMS katika jina la Yesu, and your life shall never be the same again. I decree that you are blessed in Jesus' name. Ni wakati na kipindi cha kumtolea Mungu katika jina la Yesu. Ningependa kuweza kutoa sadaka zetu, fungu zetu katika jina la Yesu Kristo. And you shall be blessed. Katika jina la Yesu Kristo, ningependa tukaweza kuiombea sadaka, fungu lako, and you shall be blessed in Jesus' name. Baba, nakushukuru ni kwa sababu ya zaka zetu, fungu zetu, sadaka zetu. Tunapokutolea, ninaomba Mungu ukaweze kututembelea. Naomba ukatufungulie madirisha ya mbingu, ukatumwagie baraka mpaka tukose pa kuweka. Kila ahadi ambayo inafuatana na kutii, naomba likaweze kushuka juu yetu katika jina la Yesu. Tutembelee, tembelea kazi zetu, biashara zetu, kazipanue, ukatupiganie vita zetu, sadaka zetu zikanene mbele zako katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu ya neema. Tubariki, tuongoze, tutetee na utuonekanie. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. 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 God bless you. Shalom. Amen.